Tariq Abdullahi Ali,
Naam. Naam.
na kuozesha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ukae vizuri na mke wako, wala usimuache mpaka kufa.
Naam. Naam.
Sema inshallah.
Inshallah.
Sema simuache mpaka kufa inshallah.
Mwaki
Mpaka kufa.
Kufa.
Haya. Tariq Abdullahi Ali, nimeambiwa nikuozeshe na ndugu yake na baba yake.
Naam.
Nikuozeshe wewe Hawa Sharif Abdallah.
Naam. Naam.
Kwa mahari mliokubaliana. Umekubali?
Mabali.
Sema nimekubali.
Mabali.
Kumuoa.
Kumuoa.
Nani?
Amina.
Hawa Sharif Abdallah.
Hawa Sharif Abdallah.
Nimekubali kumuoa Hawa Sharif Abdallah.
Kumuoa Sharif Abdallah.
Haya. Na mimi nimekuoza. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bil khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu, leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu ya ndugu yetu Tariq ibn Abdullah Ali Dunga, ya harusi yake, na ni harusi kwa kweli ya kipekee, kwa maana watu waingia kama muda huu au wakaja wakaswali, lakini wapenzi wa Tariq wamekuwa hapa kabla ya maghrib kwa takriban saa nzima, vijana wote wako hapa na wote wanafurahi na wanacheka. Yani sijapatapo kuona harusi watu wanaofurahi ni wengine kama harusi ya ndugu yetu Tariq. Siri Sheikh Abu Hamza atakuja kuieleza insha Allah taala. Kwa hiyo mimi sitakuwa na marefu ili pia harusi yetu isiwe ndefu sana ikachosha, ijapo tunataka kuifanya ndefu lakini tutaifupisha insha Allah. Tungemuomba ndugu yetu tufungulie insha Allah, tusomee Qur'ani, tuanze aqdi nikah yetu hii kwa qiraa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. جزاك الله.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Wazee wangu na ndugu zangu, katika minasaba hii kuna mambo mengi ambayo huwa fikra za mjia mwanadamu kuangalia yale mapungufu yaliyoko katika mujtamai wetu. Mujtamai wetu, wale watu ambao ni slow learner hawana hadhi au hawana fungu la kimaisha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna taasisi hasa zenye kufanya study ya kisawa sawa juu ya hawa slow learners. Letu kubwa sisi ni kuwa tunawatoa katika mujtama, hata katika zile feeling ambazo kila mmoja anazo. Kuna feelings hakuna mtu ambaye hakuumbwa nazo, anazo. Sasa sisi kwa kuwafanya dhulma watu aina hii, hakika ni makosa makubwa yaliyoko katika mujtamaa wetu. Na kisha tunafanya inzal za ahkami pahali ambapo sipo, tunaziteremsha ahkami pahali ambapo sipo. Slow learner ni mtu ambaye ufahamu wake wa kusoma aweza akasoma kama mtu yoyote mwingine, lakini anahitaji ufuatiliziaji, anahitaji kufanyiwa research aina tofauti tofauti. Sasa maal asaf, mujtamai wetu wa Kimombasa hatuna facility kama hizo, hakuna facility kama hizo. Na watu kama hawa hakika sisi huwa tunawadhulumu sana. Lakini nimefurahi sana Masjid Uthman na wa vijana wa msikiti huu kuja na juhudi kama hii. Hakika huu ni mwanzo wa khairi, lakini haifai ikome hapa. Yataka kuwe na fikra namna gani kutapatikana taasisi ambayo itawaweza kukuza, maanake kila mmoja anao uwezo kiasi fulani. Akikuzwa kwenye uwezo wake ule, anaweza na yeye akawa kama mtu mwingine yoyote katika maisha. Lakini haya ni masala yanahitaji watu hasa, ni elimu zahitaji watu.
Ni elimu zenye kuhitaji watu maalum katika mujtama, watu wenye kuzisoma elimu zile na kisha kuweza hujawasha Sheikh, kuzisoma na kuweza kuzitumia kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo hii ni fursa yataka tuifikirie sote kama mujtama, namna gani tutaweza kuwa na taasisi zenye kufanya khairi kama hizi, sio tu kuwakamilishia upande wa hayati zaujia, bal kuwa na proper studies juu ya watu kama hawa, wanaweza kukuzwa vipawa vyao, wakaweza kufanya nini katika mujtama, hasa katika mambo ya kimaisha na mambo ya kimatangamano kwa jumla. Hii ni jambo nataka twende tukafikirie vizuri, kwa sababu hili jambo lina uzito wake, na katika society zetu sisi tunachukulia mzaha sana katika masaili kama haya. Watu kama hawa tunawa sideline, badala ya kuwasaidia sisi tunawa sideline, na kisha mwisho wake anakuwa yeye anaridhika na vile watu wanavyompeleka. Lakini lau ingekuwa kutakuwa na seriousness katika mambo kama haya, nafikiri kutakuwa na mustakbali mzuri katika mujtama. Kila kiumbe aliyoko katika mujtama ana haki yake, afaa azipate, hasa katika haki zile za kimaumbile ambao watu hawatofautiani, watu wote wanazo hisia kama zile. Nazungumza kwa lugha za mafumbo, kuna na watoto wadogo hapa lakini sisi wengine sote nafikiri tumeipata risala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye tangamano hili liwe ni tangamano la khairi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu yetu Tariq ampe dhuria wema ambao watakuja kuwa ni mustakbali mzuri katika umma, na sisi tubebe masuhulia yetu katika mujtama inavyofaa. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma arzuqhuma dhurriyatan salihah wa alif baina qulubihima ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakallah khair Sheikh Abu Hamza kwa kalima tayyib munasiba. Nafikiri ndugu zangu sasa hivi tumefika time ya kumwozesha ndugu yetu Tariq, lakini nilikuwa nataka tu kuongeza kitu kimoja, nataka tuzingatie sote. Nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kuna watu unaweza ukawaona watu hawawatilii maanani, watu hawawatilii maanani, bal wanasukumwa kwenye milango ya watu, lakini watu hao lau wakiapa kwa Mungu jambo fulani liwe, basi linakuwa, kutokana na ule ucha Mungu wao walionao. Hatuko hapa kumsafisha yeyote, lakini mweza mkajiuliza tu, kuna wangapi leo wataka kuoa lakini wang'ang'ana? Lakini mwangalieni kiumbe huyu Tariq cha Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi gani Mungu ametoa watu kila mahali wamtumikia yeye. Zingatieni hilo tu, kuna siri gani hapa? Wenye kutoa pesa, wenye kutoa mahari, wenye kufanya hivi. Yani Sheikh Abu Hamza anatoka Spaki huko mpaka amefika hapa na msikiti umejaa. Tariq habibuna, wala nuzaki ala Allah ahad, sisi hatumtakasi yoyote, Mungu ndiye anayejua mcha Mungu ni nani. Lakini naweza kuambia tu kwamba madhambi yetu ni mengi kuliko yake. Hili mkubali msikubali, madhambi yetu sisi ni mengi kuliko yake. Tayari Tariq? Tayari sio? Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Qala Allahu azza wa jalla: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. ألا فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. زي رخصة. طيب. Tariq Abdullahi Ali,
Naam. Naam.
na kuozesha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ukae vizuri na mke wako, wala usimuache mpaka kufa.
Naam. Naam.
Sema inshallah.
Inshallah.
Sema simuache mpaka kufa inshallah, mpaka kufa.
Mwaki maka kufa.
Haya, Tariq Abdullahi Ali, nimeambiwa nikuozeshe na ndugu yake na baba yake, nikuozeshe wewe Hawa Sharif Abdallah kwa mahari muliokubaliana.
Naam. Naam. Naam.
Umekubali?
Mabali.
Sema nimekubali kumuoa nani?
Momo. Mabali. Momoa. Amina.
Hawa Sharif Abdallah.
Hawa. Arif. Dala.
Nimekubali kumuoa Hawa Sharif Abdallah.
Momoa. Wa. Sharif. Dala.
Haya, na mimi nimekuoza. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bil khair wal baraka. Allahumma ijma' bainahuma bil khair wal baraka. Allahumma ijma' bainahuma bil khair wal baraka. Allahumma ijma' bainahuma bil khair wal baraka. Allahumma alif baina qalbayhima. Allahumma alif baina qalbayhima warzuqhuma dhurriyatan salihah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallu ala Muhammad. Allahu akbar.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.